Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za saizi mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Nikukaribishe katika mwendelezo wa vipindi kadha wa kadha kupitia hapa Firdaus TV kutokea Firdaus Dua Center. Na leo ni jambo moja ambalo limetuweka hapa. Tumetoka nje ya studio, tuko pembezoni kidogo, tuko kwenye shamba huku la Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri eneo la Mkuranga. Tumelazimika kuja huku ili kuweza kuongea. Ifahamike kwamba Firdaus Dua Center iko wilaya ya Mkuranga, lakini pia Firdaus TV tuko katika kituo hiki hiki cha Firdaus Dua Center hapa wilaya ya Mkuranga, kata ya Mwandege, mkoa huu wa Pwani. Tumelazimika kuja hapa kutokana na jambo kubwa moja ambalo linaelekea kufanyika siku chache zijazo. Mimi ni Alhabib Mungia, baby face, sura ya kitoto. Leo kidogo afya yangu upande wa flu kidogo haiko vizuri sana, lakini niko na mchambuzi wangu hapa Heri Mpinga Shari, tukishirikiana akiniweka mimi sawa sawa. Nyuma ya kamera yuko director Vasha Kono la Jini Subiani, mtoto wa mama ntilie mboga saba zote za majani. Waisikie sauti yako lau kwa uchache kwanza.
Ndio mtoto wa mama ntilie mboga saba zote za majani, Heri Mpinga Shari, nikiwa na ndugu yangu kabisa Alhabibi Mungia. Mimi napenda kumwita mwalimu. Ikiwa leo siku nzuri kabisa, tunakuletea kipindi maalum kabisa kuelekea katika dua kubwa siku ya Jumapili pale kituoni kwa Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri. Dua hii itawalenga zaidi wadogo zetu wanafunzi wa kidato cha nne ambapo wanaelekea kufanya mtihani wao mkubwa, mtihani wao wa taifa. Lakini pia imekuwa kawaida ya daktari kila mwaka kuwafanyia dua wanafunzi, kila mwanafunzi ambaye yuko darasa la 4, darasa la 7, form 2, form 4, yani kila mwanafunzi ambaye anaelekea kwenye mtihani wa taifa basi atapitia kwenye mikono ya Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri. Lakini hasa ni wanafunzi ambao waliokuwa katika wilaya hii ya Mkuranga ndio huwa wanafaidika zaidi na Sheikh.
Kila wanafunzi wanapokaribia kufanya mitihani yao, basi daktari hupenda kuwatembelea mashuleni kwao kwa ajili ya kuwafanyia dua. Na yote nikwambie tu mtazamaji, tukipewa nguvu na Fatu Jasad, maji ambayo huondosha maradhi mengi kwenye mwili wa mwanadamu, maji ambayo hupatikana Firdaus Dua pekee yake.
Ni habari njema kutoka kwa Kingo Property Tanzania Limited. Ulikuwa ukisikia sikia tu hayawi hayawi, sasa yamekuwa. Tuko katika eneo hili la Vianzi Muungano kwa Mwarabu, ambapo hawa ndugu zetu wa Kingo Property, eneo ni hili kama hivyo ambavyo unaziona picha hizi, vyote hivi ni viwanja. Tunasema kwa nini ujenge ukweni? Usijenge ukweni hata kama kiwanja amekuuzia baba mkwe wako, kwa maana hakuna baba mwenye gari wala hakuna mama mwenye gari, kuna baba mwenye nyumba na mama mwenye nyumba. Eneo ni hili Vianzi Muungano kwa Mwarabu, ambapo viwanja ni vingi na vyote vikiwa vimepimwa kwa kianzio kiduchu tu cha shilingi 50,000 za Kitanzania. Lakini furaha iliyoje, kila siku unaweka shilingi 2400, ndani ya mwezi tayari una shilingi 70,000 za Kitanzania unapeleka Kingo Property. Ndani ya miezi yako 10 basi unakuwa umetimiza kile ambacho kinatakiwa, unakabidhiwa risiti halali ya kiwanja chako. Vipi uendelee kujenga ukweni wakati viwanja hivi? Wasiliana na Kingo Property kwa namba za simu hizi ambazo zinapita hapa chini. Hawa ndio Kingo Property, wanasema usijenge ukweni hata kama kiwanja amekuuzia baba mkwe wako. Viwanja ni hivi kama hivi ambavyo unaona vingi vingi, alafu viko eneo zuri, huduma ya maji inapatikana, huduma za kijamii zinapatikana, mitaa imewekwa kimpangilio. Njoo hapa utapata kiwanja kwa kianzio kidogo cha shilingi 50,000. Kama una nyingi basi unalipa kwa pamoja. Una mkupuo, Kingo anakuambia lipa 700,000 taslim upewe kiwanja siku hiyo hiyo. Unapimiwa, unaonyeshwa eneo lako, basi wewe unakuwa umemalizana nao. Tofali moja buku tu, halafu anakuambia chumba kimoja ni tofali 300. Vipi ushindwe? Twende sasa. Bado unaendelea kupanga? Hapana, eneo ni hili. Karibu Kingo Property, njoo tukuhudumie. Narudia kusema usijenge ukweni hata kama kiwanja amekuuzia baba mkwe wako.
Mchambuzi wangu hapa Heri Mpinga Shari, mtoto wa mantilie mboga saba zote za majani, amesema tunaelekea kufanya dua kubwa. Doktor atafanya dua kubwa kuwaombea wanafunzi wa kidato cha nne ambao wanaelekea kufanya mitihani yao ya kumaliza kidato hiki cha nne kuelekea form 5 na kuendelea, hali kadhalika itakuwa iko hivyo. Heri, nakuja kwako sasa. Kwa nini doktori amekuwa na utaratibu huu wa kutembelea mashule kila unapokaribia kipindi cha kufanya mtihani? Kwa nini uko hivi?
Alhabibi Mungia, kwanza kabisa Sheikh Sharif amepewa karama.
Unajua huyu ni mtu wa dua na anaaminika na watu wengi sana kutokea katika mataifa mbalimbali. Akifanza basi inakuwa, akifanya dua basi katika, ukiwa na imani yako wewe mwenyewe umekuja pale kweli naamini nitapona, basi unapona maradhi yako ambayo yale yaliyokuwa yanakusumbua kila siku. Lakini kwa nini umeniuliza kwa nini daktari huwa na kawaida ya kwenda katika mashule mbalimbali kuwafanzia dua wanafunzi mbalimbali?
Sawa sawa.
Unajua wanafunzi wanapitia katika husda mbalimbali, wanapitia katika mambo mbalimbali mazito, hasa wanapoelekea katika mitihani.
Mitihani.
Unajua mimi na mtoto kaka
Wanapoelekea kwenye mitihani na wao wanapata mitihani.
nao wanapata mitihani, wanaelekea kwenye mtihani na wanapata mitihani, kwa sababu unaambiwa unawezekana mtoto akawa na akili nyingi sana, lakini ikifika siku ya mtihani tu basi macho hayaoni, wanatoka machozi, wanapata mitihani tofauti tofauti.
Na wao wanapata mitihani.
Sasa daktari ameanzisha doria yake kwamba kila inapokaribia mitihani, labda mtihani wiki ijayo au mtihani kesho kutwa, basi leo yeye atatembea, ataweka magari yake yote mafuta, atatembea kila shule, atakwenda kuwafanzia dua wanafunzi na kuwapa motivation, kuwapa motisha kubwa sana kwamba atakayepata kitu fulani, atakayopata A basi nitampa hichi. Na ushuhuda juzi kwa walioangalia kipindi chetu au walioangalia Firdaus TV wameona daktari akiwa anaelezea,
Atakayepata A nitampa zawadi ya 100,000. Hebu mwambie mwenzako, wewe utaki laki? Haya, mwambie haya, tafuta A sasa. Tutafute A sasa. Kwa pia tumekuja kuwatia hamasa kama hii. Mmenielewa jamani?
na ni tayari daktari ameshafanya hivyo. Kwa hiyo watu wa maeneo haya, kwa maana ya wanafunzi, hasa hasa wanafunzi, faida mojawapo wanayoipata kutoka kwa shekhe ni hiyo, anawafanzia dua, lakini pia kuna chochote kitu ambacho kuna motisha ambao wanasema ukipata A nakupa 300,000, ukipata A zote nakupa 300,000.
Motisha.
Hiyo inamaanisha kwamba da 300,000 ni nyingi sana. Au kuna mtoto mmoja kama nakumbuka, kama sikosei, sijui mwezi wa 3 au wa 4, alimuahidi kwamba atamuendeleza yeye kimasomo. Ukipata hichi basi nitakuendeleza kimasomo. Na mtoto hajafanya masihala. Kwa hiyo shehe akiahidi kitu, watoto huwa kweli inawaingia maanani kwamba kwa sababu tumeahidiwa hichi na aliahidi ni shehe na tunamwamini na kila mwaka huwa anakuja kutufanzia dua, basi itabidi na sisi tutie maanani, tukae vizuri kwenye masomo, tufanye mtihani vizuri, mwisho wa siku tupate kile ambacho ile zawadi ambayo waliotuahidi. Lakini pia ikiambatana na dua, yani dua ndo kinga kubwa kwa watoto wetu, hasa hawa wanaosoma. Mashuleni pia uchawi upo, mashuleni pia ubaya upo, watu vijicho pia vipo mashuleni. Mzazi huyu hapendi mtoto wa mwenzie apate hichi, kwa chochote kile kinaweza kikafanyika, hasa kwenye mashule haya tunayosoma kila siku.
Hasa kwenye mashule haya ambayo tunasoma kila siku. Ndivyo ambavyo mchambuzi wangu hapa Heri Mpinga Shari, mtoto wa mama ntilie mboga saba zote za majani, akiwa anazungumza hivyo. Kumbuka hapa wakati tunalizungumza hili nimesema kuelekea kufanya mitihani na wao watoto wanapata mitihani. Na kama mzazi unaiona hii, kijana wako wa kiume ama wa kike anaelekea kufanya mtihani wa form 4, yuko katika wilaya hii ya Mkuranga, kutakuwa na ziara maalum ya daktari kwenda pia kuwafanyia dua katika shule zao kabla hawajafanya mtihani. Lakini mzazi, mwambie kijana wako, shehe kama atafanikiwa kuja kwenye shule hiyo ambayo kijana wako anasoma, awe makini sana kumsikiliza. Shehe hupenda kutoa ahadi ya pesa kwa mwanafunzi ambaye atafanya vizuri. Mpinga Shari, unakumbuka mwaka jana tulitembelea moja ya shule ambazo ziko wilaya Mkuranga, hii shule ya sekondari Abdallah Ulega, na alitoa ahadi, na moja ya vitu ambavyo aliahidi vilifanikiwa ama alitoa kama vile ambavyo umezungumza hapa kuelekea mtihani huu wa darasa 7 ambao umefanyika na ahadi ameshaitoa.
Ndio.
Hii wategemee nini sasa mwaka huu?
Unajua kwanza hamna kitu kimoja, hamna kitu kikubwa ambacho kilichokuwa kimenishangaza kama tulienda kwenye shule moja, nadhani ilikuwa ni shule ya msingi mwaka huu. Unaona, tumeenda pale na kwanza kabisa Chatembo, marhaba, unakumbuka mzuri ni Chatembo.
Chatembo kule
Aliwaambia pamoja na zawadi ambazo mtakazowapa, lakini pia kuna mchele. Unaona?
kwa ajili ya chakula wakati wanafanya mtihani.
Mimi najua labda mchele na gharamia shule au nini, lakini Sharifu mwenyewe alitoa kilo zake za mchele pale, watoto wale. Nataka mchele nitoe mimi mule. Jamani, si kuna ubwabwa au ugali, kuna ubwabwa, basi mchele nitatoa mimi.
Mimi nitakusapotini, nitakupeni kilo 50 za mchele ulionyooka.
Mchele naleta mimi. Akapeleka mchele, lakini pia zawadi nyingi sana watoto walizozipata. Unaona, ikiambatana na labda peni, unaona, yani kipindi ambacho wanaenda kufanya mtihani vile vitendea kazi vyote shehe anatoa yeye. Kwa hiyo ni faida moja kubwa sana shehe.
Lakini heri kwamba haikuwa kule Chatembo peke yake. Ziara ile ilikuwa ndefu.
Mwandege tulienda, ndio
Tulianza asubuhi, tulirudi jioni, alifika mpaka Vianzi kule.
Vianzi
Na sehemu zote hizi aliweza kutoa hiki ambacho ameahidi Kuwapa wanafunzi kwa ajili ya walau kwenye mtihani wasile ugali.
Ndio, wasile ugali ndio. Lakini hapo hapo unajua hizi ni harakati ambazo anazifanya shehe. Mimi napenda kumuita one man army, jeshi la mtu mmoja. Anafanya hizi harakati ingawaje kuna sawa watu wanazungumza hicho, wanazungumza kile, lakini Mungu anamuona huyu kijana kile ambacho anachokifanya, kile vile ambavyo anavyojitolea kwa jamii yake. Kama hivyo amejitolea mamichele, anajitolea pesa kwa mtu atakayefanya vizuri. Kumbuka kuwa si mdogo wake, si ndugu yake, ni labda kiimani tu, inawezekana hata asiwe kiimani, ina maana akawa upande wa pili, lakini yeye anasema tu kwa mtoto atakayefanya vizuri nitampa hichi, mtoto yeyote, si ndugu yake. Lakini kijana huyu ana tabia ya kujitolea na ana tabia ya kuwapa motisha wafanye vizuri. Pia anawapa elimu pia, jamani, sasa hivi kuna mambo haya yameingia, haya yameingia, msifanye hivi kwa sababu mtaani si kuzuri, tunatakiwa tusome, tunatakiwa tufanye hivi, mambo yaende vizuri.
Baada ya kumaliza mtihani, ukirudi huko vichochoroni huko nyumbani, usije sasa ukasema ndo mwisho wako wa kusoma. Sio mwisho. Nyie ni taifa la leo, sio taifa la kesho. Mmenielewa? Atakwambia mtoto taifa la kesho muongo, mtoto ni taifa la leo. Rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan anakupendeni sana. Mmenielewa jamani, watoto wazuri?
Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri kwa wakazi wa wilaya ya Mkuranga huku mkoa wa Pwani wanamjua vizuri sana kuliko huko labda wanamzungumzia vibaya kwa sababu wanamwona mitandaoni anafanya hivi anafanya hivi. Wanamjua vizuri na wanajua faida yake, kwa sababu mwingine anaweza akasema yule kwa sababu kalipo ndio maana anamzungumzia vibaya. Hawa pia watoto wanalipwa nini labda na shehe? Hawalipwi chochote, labda kusema kaeni hapo na walipa hichi ili mnisifie. Hapana, afanye hivyo, lakini ni kwa jamii, anarudisha kwa jamii kile ambacho Mungu alichombariki, kile ambacho Mungu alichompa. Na pia anaweza, kama una kumbukumbu nzuri, alipigiwa simu kutoka airport, sijui alitakiwa aende akafanya kitu gani siku hiyo hiyo, anatakiwa atembee huko kwenye mashule, ndio ilikuwa kama sikosei form 2 kitu kama hicho, mtihani wa form 2 Wa darasa Darasa la 4 ilikuwa shule ya msingi sawa, mtihani wa darasa la 4 alitakiwa tutembee huko.
Mtihani wa darasa la 4. Mtihani wa darasa la 4.
Sasa kule ambapo alipoitwa na mtu ambaye anatakiwa akamfanzie dua, mteja wake atakiwa akamfanzie dua, unaona, akaahirisha akasema hapana, sitaki kwenda huku, ngoja niende huku.
Ngoja niende kwa watoto kwanza.
Kumbuka watoto hawamlipi chochote, watoto labda hawampi chochote kwamba shehe umekuja tumekuletea zawadi hii, hapana. Yeye anapiga simu tu labda kwa uongozi, jamani.
Na hapo hapo mtoto wa mama ntilie mboga saba zote za majani. Kwa wewe ambao unafuatilia Firdaus TV, hichi ambacho nakizungumza ndugu yangu hapa Heri Mpingashari, tukiwa tuko mashuleni kwenye kuwafanyia dua watoto hawa shule ya msingi, tuliona baadhi ya picha Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri bila kujali vile alivyo, alikaa chini kabisa, chini kabisa sanjari na watoto wale, na hiki ndicho ambacho kiliweza kufanyika na ndio ambacho yeye hupenda kukifanya pindi anapofika shuleni kwa ajili ya kuwafanzia dua hawa. Unadhani hawa watoto wa darasa la 4 ambao walielekea kufanya mtihani, kwa nini Sheikh aliamua kukaa chini kabisa, kukaa nao na kufanya nao dua kwa pamoja?
Kwanza kabisa akifika pale naye anajidogosha. Unajua maana ya kujidogosha?
Anakuwa mdogo naye.
Naye anakuwa mdogo. Anatamani naye awe yani wamchukulie kwamba sisi na huyu ni kitu kimoja. Sisi na huyu ni kitu kimoja. Yani kama yeye pia naye anafanya mtihani. Na ndio maana anakaa chini, wanaimba, wanacheza. Yani siku hiyo ushehe mimi naweza kusema kuna muda ushehe anaweka pembeni. Kuna muda wa dua ushehe unarudi tena. Kuna siku nakumbuka tulikuwa kuna shule moja hapa hapa maeneo ya Mkuranga. Kuna shule tulikwenda pale, alikuwa yeye ndo anaendesha kipindi, bi maana sisi mimi naye tukakaa pembeni tukasema leo sasa ni kama kipindi cha watoto, tumwache yeye aendeshe kipindi. Bi maana alikuwa anawauliza maswali pale, wakijibu anawapa zawadi na wanafurahia kabisa. Yani walikuwa wanatamani, tuliuliza wale watoto walikuwa wanatamani siku nzima ishe vile.
Na kuona wakati unalizungumza hili, wakati unalizungumza hili, bila shaka hata director Vasha kule akiwa analiweka vizuri hili jambo. Mtazamaji wa Firdaus TV, nikwambie tu wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na hiyo sio hali yako. Hakika umekwamishwa. Lakini yote kwa yote tukipa nguvu na Fatu Jasadi, maji ambayo huondosha maradhi mengi kwenye mwili wa mwanadamu, sanjari na Kingo Proper tunasema usijenge ukweni hata kama kiwanja amekuuzia baba mkwe wako. Hembo tuangalie kidogo kipande hiki ambapo Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri akiwa yuko katika moja ya majambo ya kuwafanyia dua hawa watoto ndani ya wilaya hii ya Mkuranga.
Mama Samia ajengi shule ili watoto wapate mimba. Mama Samia ajengi shule ili nyie muwe na vudemu. Mama Samia anajenga shule ili watoto wa Mkuranga waweze kusoma. Tulia, muda utafika utaolewa. Hapa mimi nataka tupate madaktari, tupate manesi, tupate mawaziri, tupate walimu. Nyie hamtamani kuwa kama mwalimu yule? Mnatamani hamtamani? Ukiona ameelea ujue yame.
Mimi mzazi wangu amenisomesha, ndo maana niko hapa. Ukiniuliza how are you, nakwambia I'm fine. Kama sijasomeshwa ningejua? Ukiniambia how are you, kama sijasoma nakwambiaje? Unanitisha. Mmenielewa jamani? Mchungaji yule pale ameshika Biblia hiyo. Angekuwa hajasoma angeishika? Hapana. Angeishika? Hapana. Kwa hiyo watoto wazuri, pia kuna mchezo, kuna ukatili unafanyika huko majumbani. Wengine wanafanyiwa, wengine sio wanafunzi wa shule hii. Unamjua mwenzako huko darasa la 7 ana kijibodaboda chake kinamletea viazi, unamfichia siri. Wengine wanafanyiwa na baba zao na mama zao na wanajeshi na maaskari, wanakuambia ukisema nitakuua. Wewe usiwe na wasiwasi. Wanakufanyia nini? Elewa. Kuna wanaume wanavuliwa nguo zao, wanaingizwa huku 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 nyuma matakoni. Mmenielewa Kiswahili hicho? Ndio. Na kuna wanaume wanavuliwa, wasichana wanavuliwa nguo zao, wanaingizwa huku huku mbele kwa bibi. Walielewa mkono juu. Sasa yoyote yule atakayekufanyia, hata kama ni masala, hata kama mtu amekuja amekugusa nyonyo yako hivi, msichana, yani akigusa tu hivi masala, wewe niambie mimi nampiga albadili.
Kama hivyo ambavyo umeona, na ndio maana tukakwambia shekhe ana utaratibu wa kutembelea shule ambazo ziko ndani ya wilaya hii ya Mkuranga kuwafanyia dua watoto hawa ambao wanaelekea kufanya mitihani, kama hivi ambavyo kwa kipindi hiki kinachoelekea mitihani ya form 4. Labda Mpinga, kwa kuwa tunakuja kwako labda kuhitimisha hili, nini ambacho ungependa kuambia wazazi ambao wanaangalia klipu hii? Lakini Jumapili tutakuwa na dua kubwa hapa Zawiani. Unawaambiaje wazazi? Nini wito wako kwa wazazi kuhusu kuwaleta watoto wao hapa kuja kufanyiwa dua hii ya pamoja hapa Zawiani?
Mimi naweza kusema kuwa hii naita kubwa kuliko.
Sawa sawa.
Kwa nini naita kubwa kuliko? Ni kwa sababu Daktari Sharif Firdaus Al-Kadri aliyofanyia dua la pili, akafanyia dua la nne, akafanyia dua la saba, akafanyia dua form 2, haja kufanyia dua form 4.
Sawa sawa.
Sasa hii tunaita kubwa kuliko kwa sababu wakubwa zao sasa form 4 ndo wanafanywa dua. Alafu sasa kama hiyo haitoshi,
Form 4 kwa mwaka huu, maana mwaka jana tulienda kwa Abdalla Ulega.
Kwa mwaka huu mimi nasemea kwa mwaka huu kubwa kuliko kwa mwaka huu. Kwa maana alafu pia kingine ni pale Zawiani, sio sehemu nyingine, ni Zawiani. Labda kusema ataenda mashule nini, lakini tunaanza na Zawiani. Yani kubwa kuliko, wanatakiwa watoto wengi sana waje Zawiani, waone makubwa ya Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri, waone majibu yanapojibiwa hapo hapo na Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri kupitia dua zake. Lakini pia kama hiyo haitoshi, waone ukubwa wa maji ya Fatu Jasadi ambayo watu wengi wametumia, wamepata majibu. Wale ambao waliokuwa hawacheki tena sasa hivi wanacheka, wale ambao walikuwa wanahisi kwamba hatutafunguliwa tena, mbele ya yale maji wamefunguliwa. Unajua hakuna mtoto ambaye hafundishiki, hakuna mtoto ambaye haelewi, hakuna mtoto ambaye eti kusema kwamba huyu bwana tukimwombea dua vipi huyu haelewi tu. Hakuna mtoto wa aina hiyo. Kwa hiyo ukiona mwanao anasema huyu atafaulu kweli, njoo Jumapili kwa Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri, tulie na Mungu, tumbembeleze Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mambo yatakuwa vizuri zaidi, hasa kwa upande wa kidato cha 4 form 4. Jumapili hii mnahitajika muje kwa wingi sana. Huu ni wito bure kabisa, hamna gharama yoyote. Njoo pale kituoni kwa Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri. Wewe kidato cha 4, wewe mama, wewe mzazi ambao unajua mwanao anaenda kufanya mtihani wa kidato cha 4, Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri anakuita, ana kazi na wewe kubwa mno, anataka akufanzie, tunaita kupunga, yeye mwenyewe anataka kupunga, anataka akupunge mambo yawe vizuri pale, usione buibui yoyote, usione tandabui lolote limetanda mbele ya macho yako siku ya mtihani, usione mawenge tunasema, usiwe na mawenge siku ya mtihani, mambo yawe vizuri na ufanye mtihani wako vizuri na majibu yako yawe vizuri kabisa. Na anakuahidi, kuna ahadi ataitoa, huwa anazitoaga yeye mwenyewe, sijui ataahidi nini kipindi hichi.
Mzazi ambaye una mwanao anaelekea kufanya mtihani sasa wa kidato cha 4, basi unaweza kuja na binti yako, unaweza kuja na kijana wako kwa ajili ya dua ya pamoja ambayo itafanyika hapa Zawiani Firdaus Dua Center. Firdaus TV tutakuwa tuko mubashara kukuletea dua hizi wewe ambaye utakuwa uko nyumbani. Sharifa atakaposema sasa ni wakati wa kuwafanyia dua wale watoto, basi hakikisha unakuwa na chupa yako ya maji. Dua itaongozwa na daktari mwenyewe Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri. Lakini pia wewe ambaye utakuja hapa, Inawezekana ukapata maji ya Fatu Jasad kwa ajili yako wewe na kijana wako ambaye anaelekea kufanya mtihani wa form 4, mtihani wa awali huu wa form 4 kumaliza. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Mchambuzi wangu hapa ni Heri Mpingashari, mimi ni Alhabib Mungia, Baby Face, sura ya kitoto. Msimamizi wa haya ni Hasani Kamilago, meneja mkuu wa Firdaus Dua Center na Firdaus TV. Mpiga picha pale ambaye amesimama vyema ni Director Vasha Kono la Jini Subiani. Nikutakie tu yale yaliyo mema, lakini tusisahau kuja kwenye dua.
Ndio. Kuja kwenye Tusisahau kuja kwenye dua jamani.
Rudia ile.
Unajua ratiba jana daktari amezungumza vizuri kabisa. Ratiba ni Jumatatu kuna dua, Jumanne kuna dua, Jumatano kuna dua, Alhamisi kuna dua. Mathalan kila siku kituoni kwetu hapa ni dua tu, ni kumbembeleza Allah Subhanahu wa Ta'ala kila siku. Lakini pia kubwa kuliko ni siku ya Jumapili na ikiambatana na operation ya wanafunzi wa kidato cha 4 Jumapili hii kubwa kabisa, kubwa kuliko. Jamani, Jumapili hii jamani, chonde chonde, wewe kidato cha 4 usikae nyumbani, wewe unaishi Mkuranga. Lakini pia fursa hii hata wale ambao hawaishi Mkuranga, ukipata tu hii clip unajua wewe ni kidato cha 4 unaruhusiwa. Hatujasema kwamba hii dua ni kwa ajili ya Mkuranga tu.
Waambie tutakuwa live, waambie tutakuwa live bwana.
Tutakuwa mubashara kabisa, tutakuwa live jamani, tutakuwa live kabisa.
Atie nia.
Tia nia zako zote, njoo hapa.
Awe na chupa ya maji ama glasi ya maji.
Uwe ambao watakuwa wanatutazama, chupa ya maji.
Ambao
Tuko uwe na chupa ya maji na utakuwa unatutazama kile ambacho unachoamrishwa, basi na wewe utakuwa unakifanya. Wengi wamefaulu na wengi wamefanikiwa kwa kuangalia, sio kwa kujumuika na sisi kwenye dua kituoni kwetu, kwa kutazama tu kwenye TV na wakiambiwa na daktari fanya hichi wanakifanya. Mwisho wa siku tunaona comment wanavyotiririka, jamani, mimi nimefanikiwa, nilikuwa na tatizo hili lakini nimekuwa nikinuia tu huku nilipo, mambo yakawa mubashara kabisa.
Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na hivi ndivyo ambavyo tunahitimisha sanjari na mchambuzi wangu hapa Heri Mpingashari. Dua kubwa kabisa kuelekea kufanya mtihani wa kidato cha 4 kwa watoto wetu nchi nzima. Daktari ataendesha dua kubwa kabisa. Pembeni yangu hapa nimerudia kusema ni Heri Mpingashari, mtoto wa mama ntilie mboga saba zote za majani. Mimi ni Alhabib Mungia, Baby Face, sura ya kitoto. Nimekwambia awali. Meneja wetu ambaye ni msimamizi wa haya ni Hasani Kamilagwa, ndo tuko naye hapa. Mpiga picha ni Director Vasha Kono la Jini Subiani. Nikutakie tu uangalizi ulio mwema. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati, ndio wakati.